Majina yangu naitwa Moses Mtui, ni dereva wa gari la shule ya Agape. Tunafurahia shule yetu ya Agape ina kiwango kizuri, inafaulisha watoto vizuri. Ni shule bora, shule iko katikati ya mji wa Kahama, ina sifa zote, lakini pia tuna huduma ya usafiri kama ninavyosema, huduma yetu ya usafiri ni nzuri sana. Mpaka sasa hivi shule ina magari mawili, tuna Costa na tuna Hiace. Kwa kweli inafurahisha kuona kwamba wazazi pia wana mwitikio kuleta watoto na wanapenda watoto wao watumie usafiri wa shule, kwa sababu usafiri una mambo mengi. Kwanza unaokoa, unampunguzia mtoto kutembea kwa muda mrefu na kusababisha kuchoka, lakini pia unamwondolea mtoto ajali mbalimbali, kwa sababu wanapoingia kwenye gari usalama wa mtoto unakuwa ni mzuri zaidi kuliko mtoto anapotembea kwa miguu au anapotumia usafiri mwingine kama pikipiki za bodaboda au baiskeli, zinawaletea shida watoto. Kuna upepo mkali wakati wa baridi, kuna kipindi cha jua kali, kwa hiyo mtoto anapata shida ya vifua. Kwa hiyo tungeshauri wazazi wengi walete watoto na watumie usafiri wa shule. Tunaingia sehemu yoyote ya mji wa Kahama, usafiri wetu unafika na kwa wakati, na watoto wanafika shuleni kwa wakati, lakini wanafika shuleni wakiwa wasafi, wanasafiri salama. Kwa namna nyingine, changamoto tulizonazo, tuna changamoto chache. Changamoto ni kubwa hasa tulionayo, moja ni barabara. Tuna changamoto ya barabara katika mji wetu wa Kahama ambazo zinatufanya hasa kipindi cha masika, wakati mwingine hata tunachelewa kuchelewesha watoto kufika shuleni. Kwa hiyo tungeomba sana serikali ya halmashauri ya manispaa iweze kutusaidia katika swala la barabara, hasa barabara zinazoingia ndani, kwa sababu watoto hawakai barabara kuu, watoto wanakaa ndani zaidi. Kwa hiyo tunapata changamoto kwa kufikia. Barabara zikiwa nzuri, pia naamini kwamba magari pia yatakuwa mazuri na tutawafikia kwa wakati na watoto watawahi shuleni, na pia hata uharibifu wa magari utakuwa ni mdogo. Sasa hivi tunapata shida sana kubwa ya kutengeneza magari, gharama kubwa kwa sababu ya barabara zetu zilivyo mbaya. Jambo lingine ambalo kwa kiwango kidogo ni namna ambavyo wazazi pia wakati mwingine unafika kituoni unakuta mtoto hajafika kituoni, kwa hiyo unalazimika wakati mwingine umpigie mzazi simu utake kujua kwamba mtoto anakuja shule au haji. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano, wazazi zaidi wafanye ushirikiano pale kwenye nafasi yao, waweze kufanya kama ni nafasi yao kumhakikisha mtoto amefika kituoni kwa wakati ili aweze kuchukuliwa na gari ya shule. Lakini pia hata wakati wa jioni kumpokea mtoto, kuna watoto wadogo sana ambao pia wanahitaji msaada wa kupokelewa ili wafikishwe nyumbani. Kwa hiyo kwa ule muda tunaokubaliana ni vizuri wazazi wetu wakaweza kufika kwa wakati. Tutashukuru sana na tunaomba ushirikiano. Mambo yote tunahitaji ushirikiano zaidi ili kuweza kuleta ufanisi zaidi na matokeo mazuri zaidi ya wanafunzi pamoja na shule yetu. Asanteni sana.
And how